Naomba wewe ambaye unaandika, andika kichwa kinachosema macho yako yakifunguliwa utaona yaliyokusudiwa na Mungu kwako. Macho yako yakifumbuliwa utaona yaliyokusudiwa na Mungu kwako. Hebu sema, macho yangu yakifunguliwa. Rudia tena, macho yangu yakifunguliwa
Macho yako yakifunguliwa, utayaona yaliyokusudiwa na Mungu kwako.
nitayaona yaliyokusudiwa na Mungu kwangu. Nitayaona yaliyokusudiwa na Mungu kwangu.
Nitayaona yaliyokusudiwa na Mungu kwangu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa nini nazungumza hiki kitu? Kuna vitu Mungu ameviweka kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu macho yetu hayaoni, hatuwezi kuona vile ambavyo Mungu amekusudia. Ila viko vingi sana ambavyo Mungu amekusudia viweze kutimia katika maisha yetu, lakini kwa sababu ya macho yetu ni vipofu, tulio wengi hatuyaoni. Tunajitahidi kuona kana kwamba tunaona, lakini hatujaona bado, kwa sababu ni vipofu. Na mimi niseme hivi, Mungu wangu aliyeniita kwenye utume huu leo akusaidie kwa ufupi, neno fupi, lakini nikusaidie kufunguka macho ili upate kujionea mwenyewe. Kweli nasema mbele za aliye juu, kuna vingi tunavipita, kuna vingi tunaviacha, kuna vingi hatuvipokei kwa sababu ya upofu ulio ndani ya macho yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa kuna pande mbili, kuna upofu wa rohoni, lakini pia kuna upofu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona kama huoni, lakini vile vile na rohoni pia nako kuna mtihani wa kutokuona. Wakati mwingine Mungu anazungumza na wewe katika ulimwengu ule ule wa rohoni, lakini hauelewi kwa Mungu ndiye anasema hapa. Anazungumza lakini hauelewi kuwa yeye ndiye anasema. Na kwa kuwa hauelewi kuwa yeye ndiye anasema, sasa hufikii pale ambapo yeye amesema, kwa kuwa huelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji sana macho yetu yapate kufunguliwa ili tupate kuyaona yale ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yetu. Ungeitika amen. Ungeitika tena. Nilikuwa nawaambia watu waliokuja jana kwenye kipindi cha huduma ya mtu mmoja mmoja, nikasema unaweza ukaenda kokote unakotaka kwenda, lakini kama unaenda kwa kutumia ufahamu wako, hamna kitu kitakachofanyika chochote, nothing. Lakini kama utaenda kokote unakokwenda na mbele yako umemtanguliza Mungu, kila jambo litakuwa linaenda likiwa na tiki, kwa sababu mbele yako umetembea na aliyeumba kila kitu. Anasema yeye anaitwa Emmanuel, tafsiri yake Mungu pamoja. Kwa hiyo unakokwenda, kama unaenda naye, utaenda kokote unakokwenda na bado utathibitika kwenye hayo mazingira unayoenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwamba mwitikio ulikuwa mzuri sana jana, na hapa nimesikia mchungaji anazungumza. Huduma ilikuwa ni nzuri. Kwa mara ya kwanza sijaifanya huduma Jumanne ya kiasi hicho, lakini kwa mara ya kwanza pia nimeona Roho Mtakatifu akifanya jambo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu yupo na anaendelea kuwepo na ataendelea kuwepo kwa yoyote mwenye kuhitaji kufumbuliwa macho ili ajionee kile ambacho Mungu alikusudia kwa ajili yake. Mimi binafsi najua nini Mungu amekusudia juu ya maisha yangu, nini Mungu amekusudia juu ya familia yangu, na ni nini Mungu amekusudia juu ya kule niendako. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui wewe, lazima uwe na vision, maono yako Unaona nini? Focus yako ni nini kwenye maisha ulionayo? Mtandao ulionao wa marafiki zako unakuvusha kwenda mahali ama unakudidimiza? Halo? Halo? Unachofanya kwa sasa, je, kina impact gani kwenye maisha yako? Kinazalisha nini kwenye maisha yako? Kinaleta picha gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia hivi tena, Mungu akitembea na wewe kuna mahali utafika, lakini ukienda kwa kichwa kichwa, kuna mahali utaenda utagonga ukuta, alafu hautajua wapi unakokwenda na kwa nini ulienda kwenye hiyo njia. Kubaliana na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, macho yako yapate kuona mahali uendako. Ungeitika amina. Ungeitika amina. Kubaliana na hicho, kubaliana na hicho, na Mungu atakusaidia, atakusaidia. Kuna mahali unaenda, ila ni kwa sababu hauoni. Leo na uone kwa damu ya mwana kondoo. Leo macho yako yafumbuliwe upate kuyaona haya nayo yasema. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 139 mstari wake wa 6. Zaburi sura ile ya 139 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Nirudie, asema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Narudia, asema machoni pako yalionekana, machoni pako ya macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Macho ya Mungu yalikuona wewe kabla haujakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaanza kutengenezwa mtoto kwenye tumbo la mama yako, Mungu alishakuona. Kabla hujaanza kuwepo ndani ya tumbo la mama yako, Mungu alishajua kuna Hezekia anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Neema anakuja, kuna Eliza anakuja, kuna Saumu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Jumaa anakuja. Mungu alishaona, anasema kwenye macho yako mimi nilionekana kabla sijakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye macho ya nani? Ya Mungu. Wewe unaona nini kwenye macho yako? Wewe unatazama nini kwenye macho yako? Kitu gani unakiona kwenye macho yako? Mungu anakuona kabla hujakamilika. Lakini wewe unaona nini kwenye maisha yako? Una kitu gani unachokiona kwenye maisha yako? Nini unaona? Nini unaona? Unaona kufeli. Unaona kutoendelea. Ukitazama hivi unaona kufa tu. Ukitazama hivi unaona umaskini. Ukitazama hivi unaona magonjwa. Ukitazama hivi unaona tu kufa kufa, yani hamna unachoona. Ukitazama biashara yako unaona ni biashara inaenda kufa, haitazaa tena. Ngoja nikwambie, geuka tena, geuza mtazamo wako ili yeye aliye juu apate kukuonekania. Punga mikono yako juu tena na useme amen.
Amen.
Rudia tena.
Amen.
Anasema chuoni mwako, yani mwenye kitabu cha Mungu, mwenye mahali Mungu anaandika, mahali ambapo Mungu anaweka kumbukumbu zake, mahali ambapo Mungu anahifadhi mambo yake. Anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu, kabla haujazaliwa Mungu alishaweka tayari. Fungua macho uone, kuna vitu Mungu alishaviandaa. Kuna vitu Mungu alishavipanga kwa ajili yako. Kuna vitu Mungu alishavikusudia, hivi vitatokea kwa Eliza. Halo? Halo?
Amen.
Kuna vitu Mungu alishakusudia, hivi vitu vitatokea kwa Samson, hivi vitu vitatokea kwa Neema, hivi vitu vitatokea kwa Joni, hivi vitu vitatokea kwa Samsoni, vitatokea kwa Ima, vitatokea kwa Margaret, vitatokea kwa Tatu, vitatokea kwa Mwantumu, vitatokea kwa Eliza, Elizabeth, Sara na wengine na wengine. Sema na wewe, na wewe, Lakini kwa nini vitokee? Inawezekana vimetokea ukavipiga teke kwa kuwa macho huna. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Inawezekana vimetokea lakini haukuvipokea kwa sababu macho huna. Huoni. Huna jicho la kuonea. Ni rohoni giza, njoo mwilini ndio kabisa, hauoni. Kila ukitazama unaona kuonewa, kila ukitazama unaona kunyanyapaliwa, kila ukitazama unaona tu mbona wanafanya wao, kwa nini mimi? Ni macho yako yanashindwa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unanielewa ninachosema? Au mimi nauza sielewi. Utaelewa kwa sababu macho yako hayaoni. Mwenzako anauza supu hapa na wewe unafungua hapo supu, si ugomvi huo? Nenda mahali pengine. Binadamu tuko wengi, si useme amen? Hautaki kuitika vizuri, hautaki, haujakubali. Hii saluni iko hapa, kuna saluni iko hapa, na wewe unafungua hapa, wewe si ukorofi huo? Alafu baadaye vichwa viwili visipokuja unasema wameshaniwaambia. Hawajakwambia, unajiloga mwenyewe kwa kuwa ni kipofu. Ingia rohoni, muulize Mungu, nikiweka hapa nini? Hapa nikiweka nini kinafuata? Nikiweka hapa mihogo, je, nauza siuzi? Kama una jicho la rohoni utasikia vile Roho Mungu anazungumza na wewe. Usiweke hapa. Hapa kama unataka kuweka, weka kitu fulani. Ila hicho unachotaka kaweke mahali fulani. Atukuzwe Mungu juu.
Amen.
Atukuzwe Mungu juu. Anasema chuoni mwako yalikamilika, anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kabla hazijawa Kabla hazijawa Ni hivyo ulivyokuwa ukiwa ndani ya tumbo la mama yako.
Bado. Bado.
Kwenye chuo cha Mungu kuna habari zako. Mahali Mungu anaweka kumbukumbu zake kuna habari zako. Sema Yesu niokoe.
Yesu.
Rudia tena.
Yesu.
Rudia tena.
Yesu.
Angalia kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 mstari wa 29. Asema tazama hayo yote ni Mungu anayoyafanya mara mbili, naam hata mara tatu kwa mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anafanya Mungu mara mbili, naam hata mara tatu kwa nani? Kwa mtu. Macho yako na yafunguke. Kuna wakati unasema mimi sioni, mimi sifanikiwi, mimi siingii, nikiingia kwenye mahusiano natoka, yaani mimi sina mahali pa kukaa. Hauna mahali pa kukaa kwa sababu haujaona. Ukiona mahali pako utajua jinsi ya kukaa. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wanasema hivi, ukila na kipofu usifanye nini? Jiepushe. Sio kumshika mkono, kumshika ni tukio kubwa. Usimguse mkono. Bwana asifiwe sana. Usimguse mkono, jiepushe, maana unaona yeye haoni. Unapeleka kwenye mboga, hakikisha mkono wake umeshatoka kwenye mboga. Unaenda kumega, hakikisha mkono wako umeshatoka kwenye ugali. Umenielewa? Msio mkagusana hapo. Mkigusana umeharibu fahamu za ule kipofu. Mkigusana akili ya ule baba asiyeona kama ni mama, umeshaiburuga kabisa. Anaweza kanyanyuka pale asile tena. Anachowaza ni nini? Unamzidi. Kama ni nyama anapiga hesabu, huyu ameshakula 4, mimi ndo ya kwanza hii. Kwa sababu haiwezekani yeye anaona mimi sioni, ananigusaje? Huyu ashakula nyingi, nimwachie na hizi ale mwenyewe ashibe, anasusa. Ndio wakasema unapokula na kipofu usimguse nini? Mkono. Mungu anaweza kukuletea mtu wa kwako usijue namna ya kwenda naye. Lakini leo fungua macho. Kuna vingi Mungu anavileta kwako, unavipokeaje? Kuna vitu vinakuja kwako, unavipokeaje? Kuna wengine si wakaaji, Mungu anawaleta kama baraka kwako. Uwapokee, upokee kilichotoka kwenye mikono yao. Si upunge mikono yako hivi. Lakini kabla hawajatoa hata kile walichokuja nacho, umeshawararua. Utatoboa kweli? Mwangalie mwenzako, mwambie wewe wa wapi wewe? Nakuuliza wa wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekuja tu amekuapproach, ni wewe wa Mwenzako, nimedondokewa leo. Nini? Hujamaliza hapo kwa Suzi. Suzi nikupe mwenzako na ubuyu. Sikaja ule wa suruali nyembamba chini juu nene. Utatoboa. Huyo Suzi unayemwambia naye ana njaa kama yako. Unafikiri utapona wewe? Utasikia nataka nimuone shemeji. Nataka nimuone watu na waume zao watarajiwa, na muone shemeji. Unafikiri anakuja kwa mazuri? Wakati anakuja kumuona shemeji, anaona na vyote. Fumba fumbua macho, shemeji amehamia kwa mume. Unabaki kusema yani Suzi mtu mbaya kweli. Asiwe mbaya, mbaya wewe ambaye kabla ya kujua aliyekuja amekuja na sega la asali au kaja tuna vya kuonja, umenipeperusha. Vitakaa. Mwangalie mwenzako mwambie pole. Mrudie tena mwambie pole. Na mimi nakupa pole leo, funguka macho. Vitu vikija nyumbani kwako, vikija kwa mikono yako, tunza. Tunza, ficha, nyamaza, ni vyako. Anataka nifungulie duka wa Mikocheni. Nimeambia mwenzangu nitafute nini sehemu, nini sehemu, nini frame. Nimeambia mwenzangu nitafute sehemu, nini frame. Si nimezunguka na kwambia nimetafuta sehemu mpaka Mwenge wapi? Nimezunguka nimetafuta ba. Hivi unajua hata kuna mahali kuna kafremu kweli kako mimi. Nimeambia kazi nzuri lakini umekaona. Kaduka. Hivi huyo unayemweleza yeye hana njaa. Yaani unamwambia mambo ya frame wakati mzee anawaza kodi. Hivi unafikiri huyo hatarudi nyumbani kwenda kuoga na kunawa vizuri uso? Amwambie ni tukatafute pamoja. Mnapozurura ana hesabu zake, tuzurure, alafu baadaye tumuendee mzee tumwambie tumepata au tujapata. Umeenda wewe na kuoga kwenyewe unabahatisha. Kwa wiki mara mbili, mwenzio kashaoga kamejiandaa. Mwangalie mwenzako, mwambie chakula kwako. Unaenda unajieleza, tumeona kafremu mtaa ule, unajieleza mwenyewe, nimekaona pale Mikocheni kwa kurudi nyuma kama kwa Clouds hivi, kuna kafremu kako hapo. Umeeleza umenyoka kama mlingoti. Mwenzako anabindua jicho, na shemeji, na pale kwa hivi, pale kwa upande huu hivi. Macho yote yanahamia kwenye kupinda. Baadaye unasikia hivi yule rafiki yako anaitwa nani? Yule shosti yangu anaitwa Hatu. Mmependana, mmependana. Unaona mna mko marafiki. Ila kuna kitu nataka nimuulize. Hebu nipe namba yako. Unamuuliza. Vitaulizwa vingi mpaka na nyongeza. Mwisho wa siku duka litafunguliwa. Macho yako yafunguke. Mnakosa kwa sababu ni vipofu. Mungu analeta watu wakati mwingine kwa ajili ya wewe utoke uende mbele. Kwa kuwa hujui unawakimbiza mwenyewe. Usiseme mimi Mungu ameniandikiaga tu hivi. Wewe unaomba kila siku na unamsihi Mungu, nipe vyangu, nipe vyangu. Nipe vyangu, nipe vyangu. Sio kama Mungu hakuoni, anakuona. Anakuona. Umetangaziwa tunataka nikusaidie kitu hivi. Umeshabwabwaja ukoo mzima. Na unafikiri kwenye ukoo wengine wanakupenda, hawakupendi. Kuna wengine wakufurahi kabisa. Kabisa. Hata mimi niko hapa najijua wengine ndugu zangu, wengine ni kaka zangu. Hawanikubali na mimi nasema mkae kama mlivyo na vya kweli. Kwa kuwa najijua Mungu ana ratiba na maisha yangu. Kwa hiyo unajua ukikaa ukaanza kufikiria mambo ya ndugu pekeche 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 utakufa maskini wewe. Wao wanafikiri waliosema ukitegemea cha ndugu na kufa maskini wajinga. Walielewa. Komana vyako. Mwangalie mwenzio mwambie wewe ng'ang'ana na vya kwako. Ng'ang'ana na vyako mwanangu, vyako vitakutoa. Vya ndugu vina masimango, fungua macho. Amen. Fungua macho uvione. Watu ambao hawajaona bado, wewe uone. Mungu alikuona ndani ya tumbo kabla ya macho ya watu wengine hatujakuona. Idadi ya miaka yako iliandikwa.
Funguka leo kwa jina la Yesu ili upate kuyaona. Funguka leo kwa jina la Yesu ili upate kufanya nini? Kuyaona. Na ukiyaona yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao mlikuwepo jana kwenye ibada, kuna dada alikaa pale, nikamwambia we dada, unaishi wapi? Akataja anakoishi. Nikamwambia wewe ndio mzaliwa wa kwanza, sio kama yuko hapa. Akasema ndio. Lakini nikamwambia kaka yako yuko wapi? Akasema kaka yangu yuko Mwanza. Nikamwambia ana mtoto. Akasema ah, nani anakumbuka mliokuwepo jana? Akasema ah. Akasema sijui. Nikamwambia ana mtoto. Umekuja wewe dada? Nikamwambia ana mtoto. Akasema sisi hatujui. Nilimwambia umwambie kaka yako nina mambo nimeyaona kwake na ninahitaji nimsaidie, lakini anasoma. Fanya hivi, ni mwanafunzi, ana mambo nataka nimsaidie. Halo, halo. Kweli yule dada hakunyamaza, akapeleka taarifa kama zilivyo. Yule kaka akanipigia simu, nikaongea naye asubuhi wakati nakuja. Ile simu nilikuwa naongea pale njiani kabla nikutane na yule kaka wa kuchukua video. Akasema mimi niko Mwanza na nasoma. Sasa nikawa naongea naye, nikamwambia natafuta ni nani? Ni nani? Asema kuna dada alikuja kanisani, ukamwambia habari zangu, ukamweleza habari zangu ya kuwa mimi na mtoto. Baba, mimi nakuomba kweli mimi na mtoto, ila hawajui. Na mtoto huyo hata mimi nina shaka naye, kwa sababu binti ambaye nilizaa naye sina uhakika kwamba ni mtoto wa kwangu. Kweli baba, ni katoto ka kiume. Mimi umeniona kabisa, umeniona baba, lakini mimi ni mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sawa, basi nipigie baada ya dakika 15 nitaongea na wewe ili nipate kukusaidia. Akasema naingia darasani. Nikamwambia sawa, ukimaliza wewe nipigie nikusaidie. Lengo langu ni kukusaidia kwa ajili ya huyo mtoto. Lakini cha kwanza uwe na uhakika ya kwamba huyo mtoto ni wa kwako na sio mtoto wa mtu mwingine. Ondoa shaka. Nikasikia na hema. Akakata na simu. Halo? Halo? Jicho la kuona litakusaidia. Tikisa mwenzio mwambie jicho la kuona litakusaidia. Ukikosa jicho la kuyaona mambo yako mwenyewe yanavyokwenda, utakuwa na hasara. Mwambie Mungu nisaidie, nipe jicho la kuyaona mambo yangu yanavyoenda na mambo yako jinsi yanavyoenda. Kama Mungu atahusika kwenye hayo, utaona yakitokea na majibu. Utaona yakitokea na majibu. Na majibu utayabeba mwenyewe mkononi mwako. Hakuna mtu mwingine atayabeba. Sungeitika amina. Rudia tena, sema amen. Rudia tena, sema amina. Mungu ana majibu na majibu yapo. Wakati mwingine hata unapokuja hapa ninakuombea, unasema nimepona. Tunza uponyaji ni moja ya jicho la kutazama uponyaji wako jinsi unavyoendelea. Lakini unavyopona unaondoka na unasema nimepona, hauna utunzaji ndio uponyaji uliopata. Huo uponyaji hautakaa. Kumbuka umepatikana kwa neema. Inawezekana wakati mwingine waganga walishindwa, madaktari walishashindwa. Hivi naongea na mtu? Naongea na mtu? Shetani yuko kazini, anafanya kazi, yuko kazini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi naongea na mtu unanisikiliza yeye? Naongea na mtu unanisikiliza yeye? Shetani ana uwezo wa kupita kwenye mazingira yoyote. Haogopi ulivyo. Haogopi. Yeye anatishwa na ule uwezo wa Mungu unaomfunika mtu, ile mamlaka ya Mungu, nguvu ya Mungu inayomfunika mtu. Shetani hatishwi na kuimba kwako, hatishwi na kuomba kwako.
Anajua, wewe unajua. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo unahitaji kuwa tofauti na watu wengine wowote. Mimi sijui kama napiga kelele tu hapa, sio naongea na watu. Unahitaji kuwa mtu wa tofauti. Tofauti. Ametoka mama Kibaha, yule dada alitoka Kibaha jana, alikuwa hapa na mtoto alibeba, alikuwa amekaa kwenye kiti, alikuwa mabonge pale. Wa kwanza, wa pili, yule wa tatu alikaa maeneo yale pale. Alikuja na mume wake. Mnakumbuka? Nikamwombea, nikachukua maji ya Israeli nikamshushia, nikamwambia kunywa. Alipokunywa dakika 5 zilikuwa nyingi, akanyanyuka akaenda akatapika sana, akatapika sana, akatapika, akaharisha. Naongea na mtu? Unanielewa? Umenielewa? Akamwaga vizuri kule toilet, vizuri tu, vizuri. Aliporudi hapa asema sisikii tena tumbo linauma, wala hiki kinachopanda kushuka sisikii tena. Na mimi nilikiona wakati mume wake amekuja, nikamwambia umemwacha mke wako anaumwa, akasema yeye hajisikii vizuri. Nikamwambia mlete. Sasa sikiliza shetani alipokuwa ajabu. Mama amepona, tatizo limerudi kwa mtoto. Mtoto mdogo ananyonya wa mwaka mmoja, mwaka mmoja na mwezi huu. Yaani shida ambayo ilikuwa kwa mama imegeuka imerudi kwa mtoto. Unajifunza nini? Kuwa na jicho la kuona. Haleluya. Nimemwambia aje Jumapili. Atakuja Jumapili, tutamaliza shida ya mtoto. Mungu wetu ni mwaminifu, usingepunga mkono wako hivi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba nayaona yale ambayo Mungu ananiamuru kufanya yanatokea. Amen. Umekosa wewe ambao hukuja jana, ungeona vile Mungu anafanya kazi. Lakini na leo nataka Mungu afanye kazi kwako. Amen. Mungu afanye kazi kwako. Mungu afanye kazi kwako. Wale wote ambao mnahangaika, oh, vitu vinapanda, vinashuka, vinaenda kushoto, vinapiga kama mimba, tukuru tukuru tukuru. Hapa ndio mwisho wake. Kikipanda kitarudi, lazima kitoke. Kikikaa hapa kinakaa kwenye chembe, kinachezea chezea hapo, kinacheza cheza hapo, kina huu. Kikishamaliza kucheza cheza kinatakiwa kitoke. So kicheze cheze kikae. Tikisa mwenzio mwambie hapana, hamna kukaa. Mtikiza mwenzio, usimtazame mimi, mwambie mwenzako kikisha cheza cheza, muda wa kucheza ukiisha kitoke. Sio kikae. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ninaongea na mtu. Mungu wa mbinguni akusaidie. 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 Na Roho Mtakatifu ameniambia na Jumanne ndio hivyo hivyo. Sasa nategemea Jumanne tena. Ni hivyo hivyo. Mwambie mwenzako hivyo hivyo. Rudia tena, mwambie ni hivyo hivyo. Tena nafikiri wachungaji muongeze tena pipa lingine la maji. Maana pipa lile likaisha na madumu yote yakaisha maji. Ndio uone shughuli ilikuwa ndogo. Punga mkono wako hivi. Mungu akusaidie. Akusaidie. Wazee mlio hapo mniongezee pipa la maji. Mniongeze lingine baba. Amen. Mungu awasaidie. Ila hutaki kuyatumia. Na kama hutaki kuyatumia, sijui labda ni kutokuelewa. Inawezekana. Angalia kwenye Zaburi sura ya 90 mstari wa 12. Zaburi sura ya 90 ule mstari wa 12 anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie nini? Moyo wa hekima. Unapojua, unapofahamu, unapoelewa, kuna kitu kinaongezeka ndani yako kinaitwa hekima. Haleluya. Kinaitwa hekima. Hekima inakupa namna ya kusonga mbele na namna ya kuingia mbele za watu na namna ya kutoka mbele za watu, jinsi ya kuongea mbele za watu na jinsi ya kunena mbele za watu wengine. Bila ya hekima utavuruga. Si kama naongea na mtu. Na hekima haipatikani kwingine ila katika Bible, katika neno la Mungu. Hautaipata kwingine. Tutasoma masomo mengine ya duniani ya kutufanya akili zifunguke, sisi zifanyeje hivyo hivyo, lakini tunaposoma neno la Mungu, Kuna kitu kinaitwa hekima inapatikana unapolisikia neno la Mungu. Kuna kitu kinaitwa hekima kinajitengeneza ndani yako. Ndio maana huwezi kulinganishwa na mtu ambaye hajagusa neno la Mungu. Mtu ambaye neno la Mungu kwake ni shida. Ni sawa na Biblia inavyosema, mpumbavu amesema hakuna nani? Hakuna Mungu. Wapi? Moyoni mwake. Ila yule anayejua kuna Mungu ana hekima. Mungu akusaidie macho yako yafunguke.
Amen.
Angalia kwenye Zaburi ya 139 ule mstari wa 16 tuliosoma, tusome mstari wa 17. Anasema Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja na wewe. Yaani popote ninapokwenda niko na wewe. Nikiamka nipo na wewe. Nikienda mahali nipo na wewe. Fikra za Mungu ni nyingi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni nyingi mno na zina thamani machoni pako, zikubali. Haleluya. Maana anazokufikiria sivyo kama unavyofikiria wewe. Anavyokuwazia Mungu sivyo unavyowaza wewe. Wewe unawaza kidogo, lakini Mungu anakuwazia kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa na msemo huu nikikwambia, unaweza wakuuzi, unaweza ukawa baraka kwako, lakini ukaelewa tu. Watu mnasema maisha magumu, si ni kweli? Si ni kweli? Watu wanasema maisha magumu, yuko kwenye bucha ananunua mahindi, lakini anasema maisha magumu, yuko kwenye butiki anachagua viwango. Hivi naongea, unanisikia? Maisha magumu, yupo kwenye viti virefu anazunguka huku, anasema maisha magumu, yuko saluni anatengeneza msuko wa 50,000, lakini anasema maisha.
Magumu.
Unanielewa ninachozungumza? Unanielewa? Maisha magumu, yuko kwa fundi, pima kuanzia huku mpaka huku, nguo ya 200,000, ya 100,000. Umenisikia? Anasema maisha lini yatakuwa mepesi? Unataka yawe mepesi ya namna gani? Unataka yawe mepesi kwa staili gani? Maisha magumu, anakunywa bia huku, anasema maisha. Unataka maisha gani? Unataka yapi? Funguka macho ujue uko kitengo kipi, uko kwenye mazingira yapi. Funguka macho. Yapi unataka yawe rahisi? Yapi unataka yawe mepesi? Yapi? Wapendwa, ukitaka mambo rahisi, pambana. Ukipambana utapata mshiko, utafanya mambo kwa wepesi. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Leo kama una hela unataka kwenda Mwanza, unaenda tu pale airport, unapanda pipa huyo Mwanza, wanasema tumeabudu naye, tumefanya naye ibada. Dakika ngapi? Dakika 25 tunafikiri, kama 25 hivi, sio 20 ngapi? Mpaka Mwanza 25 kitu kama hivi. 25 maybe. 25 hivyo. Ushafika huko Mwanza. Punga mkono wako hivi. Watu wanasema hii tulikuwa naye sasa hivi. Ambao wewe unaweza kukanyaga hapa na gari yako mpaka Kariakoo na mifoleni hii ukafika nusu saa au saa kabisa, mwenzako ameshatua Mwanza. Akala msosi wa mchana na akageuka, wewe ndio unarudi Kariakoo. Fedha ni jawabu la mambo, lakini imefichwa wapi? Wapi ilipo? Utaki kufungua macho, utaki. Mwenzio anauza mihogo hapo na unapeleka deli lako hapo, alafu bado ni mchungaji. Yaani pale wana roho mbaya. Nimefika wananitazama kama wanijui. Nani atakufurahia wewe? Hata wewe ungeanzisha hapo, mimi nikaja ungenifurahia. Mwangalie mwenzako vizuri. Usinitazame mimi sasa. Mwangalie mwenzako, mwambie vipi ungekubali? Unauza mandazi na mimi nileta hapo, ungekubali? Lazima nikupige jicho. Na Ikiwezekana ukinisalimia na nuna. Habari za saizi. Umesema? Nasema habari za saizi. Mwenzangu niko mbali. Nzuri, karibu mwenzangu. Karibu hapa tupigwe jua wote. Umeona eh? Kauli ya kukuvunja moyo kwamba njoo hapa tupigwe nini? Sio tuuze. Njoo hapa tupigwe jua. Inawezekana aliyekaa pale na kuuza pale anajua raha ya pale na anajua tabu ya pale. Sasa unaenda wewe mgeni na tayari pana mwenzio anafanya biashara pale, ndugu, utasota mpaka amalize kwanza mwenyeji, ndipo na wewe mgeni uokoteze ukoteze. Sasa usiseme wanamaliza wao tu, mimi simalizi. Wewe ni waniongeza. Fungua macho, mwambie Bwana, wapi mimi niweke nipauzie. Unapelekaje kwenye mfuko wa kushoto ukapeleka mfuko wa kulia? Huwezi kujibia hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu. Ngoja nikwambie, ukitaka kuelewa hiki ninachokisema, kama unataka kufanikiwa kweli na unataka Mungu akupe baraka za mafanikio kwenye kazi zako, kuwa na ufahamu, kuwa na knowledge. Amen. Na hiyo knowledge ikusaidie kwenye vision yako. Amen. Huo ufahamu ambao utakuwa ndani yako ukusaidie kwenye hayo maono. Leo unaenda, kuna vituo vilikuwepo vinashusha watu, yaani daladala inapita hapo inashusha watu. Tulikuwa tuone hata bei la maji, si ndio? Unafikiri nani alianza kuuza maji kwenye vituo vya magari? Nani? Aliwaza nini? Aliangalia kaona mangi anauza pale kioski, kimeandikwa kaza mguu mbele utafika. Akatazama hapa kuna mua anauza naye maji, kimeandikwa kwenye mtelezo jishikilie. Aliporudi huku akamkuta kuna msambaa, akasema oshie, hapa tunauza mafenesi, ukiona linabingirika wai mtoni. Anasema isiwe shida, kama vituo vyote kila ninachotazama kwenye kibanda kile, mimi nianzie wapi? Wanaposhukia kabla wajaja huku kwenye kudaka mteremkoni, nianzie hapa. Aliuza kuuza kauza, maana ameenda kudaka mahali wanateremka kabla waende kuyazuia mafenesi kwenye bonde. Sasa na wewe unataka ukapandike pale ili mkimbizane mwende wote kwenye bonde, mtakuwa macho. Bwana asifiwe sana. Kuwa na maono. Hii sio shule ya msingi kwamba wote tuende na madaftari. Hapana. Kwenye kutafuta watu wamesema hivi, Dar es Salaam kuna mambo yote. Acha begi nyumbani, acha kila kitu, wewe vya viatu na suruali, njoo mjini na kichwa chako. Vitu vyote viko hapa. Ukija hapa na begi haitakusaidia. Manzese imejaa sagura sagura. Vituo vya daladala vimejaa nini zile mwetu? Halo buku. Halo mitumba ile. Wale 300. Wakasema we hapa njoo na nini? Niwaulize, wangapi umekuja na akili mjini? Shusha. Wako watatu. Wengine wamekuja na nini? Mtikisa mwenzako muulize umekuja na nini wewe kutoka Moshi? Muulize umekuja na nini wewe kutoka Kigoma? Kuna mtu anasema nimekuja na treni. Muongo, ulipakiwa. Lakini ulikuja na nini wewe? Ulikuja na nini? Hapa mjini umekuja na nini? Funguka macho. Ngoja nikwambie, kuna mazingira unapita, kuna fursa zipo nyingi, ila wewe kipofu hauoni. Huoni. Huoni, vitu viko vingi vya kufanya. Fanya. Mwambie Mungu nipe macho ya kuona. Amen. Umefungua mahali fulani, mwambie Mungu nipe na mahali pengine, nionyeshe wapi nikafungue. Nenda kafungue. Vikusaidie. Haleluya.
Amen.
Utagongea gongea mpaka lini? Mwisho wa siku utatajwa jina. Utafika tu kwenye nyumba za watu unaanza kugonga. Nani? Elise. Mwambie simu. Mwambie unamtaka nani? Namtaka mama. Mama hayupo. Hayupo mama, hayupo kabisa. Mtoto anakuambia kweli kabisa mama hayupo.
Ndio amekutuma? Hajanituma, ila haipo. Unaondoka kwa sababu anajua wewe ni mama mizinga. Mizinga. Utatajwa jina, mwambie mwenzako utatamkwa jina. Fungua macho uone. Wengine mpo mmeolewa, mko hapa. Usirizike na kuolewa. Huyo naye aliyekuoa ni mwanaume. Umenielewa? Siku anakata, unaanzia wapi? Jibidishe, jitafutie cha kwako. Kuwa na maono, usirizike tu mume wangu mie. Hey, anachomelea, ni fundi kuchomelea, ni mtaalamu. Siku anakata moto, ule utaalamu wewe hujui, hata kushika ile ya kuchomelea haujui. Umenielewa? Umenielewa? Sasa wewe kaa sema, mume wangu mimi mfundi, yeye kwenye minara anapanda. Wewe baki na saluni sasa, hangaika tu kupeleka kichwa, suka nywele hii, suka nywele hii. Siku akikata moto utachemsha hizo nywele ule supu. Wala msinichukie, nakwambia kitu ambacho kitakusaidia. Hautatokotesha hizo nywele ukanywe supu. Hamna. Jibidishe uwe na cha kwako. Wakati mwingine hata huyo unamwambia nipatie kidogo baba Frank. Nakwambia sina kabisa. Mfukoni na burunkutu. Unaliona mpaka unalimezea macho jamani, mburunkutu wote huo. Anatembea nao tu jamani. Anatembea nao. Hata anapokuja anavua suruali anaiweka mahali, unaichukua kama unaikumuta, kumbe muongo unaipapasa. Lipo ile burunkutu ama alipo. Unalipapasa kiganja. Kwani mchungaji wafanya? Wanafanya huo. Unajifanya unakunguta ile suruali, kumbe unapapasa pale pale. Kapo makapo. Usipoelewa unalala jicho moja linachungulia, amefumba kweli au bado? Angalau uende kwenye kale kasuruali uhakikishe hivi kweli nimeona hamna au vipo macho yangu tu. Maana huamini. Kama wewe hili alipo kwako hautaelewa, ila mwenye kupitia hili anaelewa. Bwana Mungu akusaidie. Ndio ninachosema sasa, jiongeze. Amen, jiongeze. Hata kwenda Mwenge kunyosha miguu pakwe rangi kucha, utapakwa baadaye baada ya kazi. Si useme amina. Msinichukie, fungueni macho muone. Haleluya. Fungueni macho muone, mkafanye chochote kiwaletee baraka. Mumkumbuke na Mungu, mulete na zaka. Mchungaji alikuwa anasema hapa, mulete na fungu la 10. Au jisikia amani kabisa na furaha ndani yako kubeba kazaka kako unapeleka madhabahuni kwa Bwana. Baba, kafungu kangu ka 10 aka Mungu. Nimedunduliza na mimi mpate, umeweka hapo. Au sikia amani namna hiyo? Mtikise mwenzako mwambie wewe fungua macho. Anzisha, nenda kule Kariakoo, kabebe vile vitu mnabebaga. Mnavijua nyinyi akina mama vya kubebea vyakula vya watoto vinaitwaje vile? Hamtaki kusema. Viko hapa. Shikilia, Nenda kanunue shikilia. Sindilia, nenda kanunue sindilia. Pita kwenye mitaa. Sasa mbona mnacheka tena? Hiyo hiyo. Umeshanielewa. Si mnataka kuona? Kanunue hiyo shikilia maziwa. Kuna akina mama wengine hawaendagi. Wanatembea zilishachoka zina mafundo huko. Ukipita ukimwambia hii ni special na bei ni poa, nimekuletea mpaka mlangoni kwako. Sema, hey, hebu ngoja. Tena anaingia ndani, anajijaribishia ndani kwa uhuru. Bwana asifiwe sana. Haujauza wewe. Akitoka na vipi hapa? Unamwambia hapo ndio penyewe. Hey, nipunguze kidogo. Ukiuza 10, awe bosi ni wewe. Lakini sasa wengi hamtaki eti jua kali, hamtaki. Hamtaki. Hivi nimesema hapo kuna mtu anasema nani aweze hiyo kazi? Kaa hivyo hivyo. Wewe kaa hivyo, ngoja jua lichomoze. Ngoja liwake, halijawaka. Mimi nakusaidia tu, vitu viko vingi. Hicho nimetaja ni kimoja wapo tu. Ni siri za kina mama wanajijua wenyewe. Si mnajijua nyinyi? Si mnajijua? Na kile ni cha muhimu kwa mwanamke yoyote. Awe mzee, awe kijana, ni cha muhimu. Tena siku hizi Umevipandisha na chati vina majina mengi mengi. Si unaona nimetamka yote majina yamejipanga hapo kichwani kwako? Si unaona eh? Limeanza na lipi? Sitaje, anza na nini? Kamalizia. Hapo malizia wewe. Kaachilia mbali. Wewe wa nyuma huko. Nitamke. Eh? Mchungaji anasema naitwa Boost. Mchungaji mwenyewe alijua, anakwambia inaitwa Boost. Sasa sio ina boost mimi sijui. Lakini mchungaji anasema inaitwa Boost. Amepatia. Mpigieni makofi mchungaji. Nikugawie baba. Mjitahidi. Wewe hatari. Umeona eh? Unafanya kitu kinakuwa hivyo. Mwambie mwenzako unakifanya angalau kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukinunua hivyo vibusti kama 10 hivi, alafu umenunua kwa shilingi 5,000 5,000 au 10,000 10,000, ukaviuza kwa 12,000 12,000, 2,000 2 mara 5 unapata ngapi? Eh? Una hasara kama umetumia nauli ya shilingi 1,000, una hasara wewe. Mungu wako tu Mungu kakupatia, hautii grisi wala hutii petroli wala diesel. Yako ya buku umebakiwa na shilingi 8,000 faida. Mzindue mwenzako ufahamu, umezinduka wewe. Kazinunue. Tatizo wengi mnataka vile vya kukaa. Mimi nauza genge. Sasa unauza genge na mwenzako anauza genge hapa. Unaona kabisa mwenzako hata anayeuza hapa, nyanya imekataa kabisa kukaa pale, isha goma. Nyanya chungu ndio najiuliza mimi unanitupa lini? Na wewe unaenda pale pale. Hata kujiuliza tu kwamba mimi changu kitajiuliza lini, unapeleka pale. Zinduka wewe, macho yaone. Nani akaja amekufunga macho yako uoni? Funguka. Hii hamuitikii. Hamwezi kuitikia. Hii chungu hii. Hii chungu. Nitembee juani niwe mweusi. Sasa wewe mwenzangu, umezaliwa Morogoro hapo mlimani. Eh? Umezaliwa hapo Moshi kwenye baridi. Unataka uwe mweupe wewe. Umezaliwa hapo wapi hapo Uyole hapo. Mbeya hapo kwenye baridi mpaka na meno nagongana gege gege. Unataka uwe mweupe wapi? Wewe wa juani tu. Kama Mungu alikupatia kakara kaweupe, mshukuru Mungu. Lakini kubaliana na mazingira, si unatafuta. Tumia bidii ili baadaye ulie kivulini. Si walisema mchumia wapi? Hamsemi kwa sauti. Lakini leo mnachuma mifukoni mwa watu. Hamchumi juani. Wangapi wanachumia juani? Nyosha mkono baba, nachumia juani mimi. Mungu akusaidie mwanangu, chuma. Baadaye utakaa kwenye kivuli umerelax. Unanyosha tu mguu unasubiri pensheni. Amen. Unazunguka tu. Sasa nyie akina nani mnasema sisi tunahangaika na mifuko ya watu? Kaa kwenye huo mfuko. Ila siku mfuko ukitoboka ndio utaelewa kama vimechuruzika au vimegandia mahali. Mungu akusaidie sana. Nimesema hili na moyo wangu nasikia kukwambia tena, naomba nikurudie tena. Macho yako na yafunguke uone fursa. Usione haya kubeba nguo za kina baba za ndani unatembeza na unauza, wananunuaga. Tena wewe mwanamke ndio unaona kama kituko, kama fashion. Anakuuliza na maswali. Akimaliza tu maswali twake, hii inanifaa. Wewe hujawahi kuona akina kaka wengi wanajipendekeza kwa kina dada wanaouzauza vile vitu vya mkononi. Eh, dada njoo. Hiki kizuri kama wewe. Ah, kweli. Bei gani? Hiki kanataja bei pale. Kakitaja kananyanyua jicho, kanashusha. Kanapitisha kwenye vidole vya ule baba. Kaka nasikia, sasa mimi nataka viwili hivi. Wewe ungechukua na hiki afu nakupunguzia. Ukifanya nakupunguzia. Ila kupunguzia huko akakibindua macho hivi. Jicho ni kama limekula kungu. Unasikia mwenyewe tu, haya fanya basi vyote. Ufurahi wewe. Kakitoka hapo njuruku imeingia mfukoni, kanaenda kujisemea mbele. Wajinga ndio wali wao. Kenyewe kabisa uza. Sasa akina sisi Tunasubiri sasa tung'ang'ane na Mungu. Mungu Baba, Mungu Baba. Unapambana, unaomba mpaka unalia kama kamasi. Unaruka juu, unadunda chini. Kesho nyanya inakutazama hivi, haina mteja. Kwa sababu mahali ulipoweka sio sahihi. Macho yako yafunguke. Utamtafuta Mungu ubaya. Utamtafuta Mungu ubaya. Utasema wanauza wao. Nyumbani mwako mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dar es Salaam, mfanya biashara, hayo ndiyo mazao yako, ndiyo shamba hilo. Wakati unavuna, mkumbuke Mungu kwenye yale unayovuna.
Amen.
Peleka madhabahuni pa Bwana ili mambo yako yanyoke. Mungu awe mlinzi wa kile unachokifanya. Nani analinda kazi yako? Nani analinda biashara yako? Nani analinda hiyo kazi ulionayo? Nani mlinzi wa hiyo kazi? Siku shetani akakuotea, akaingia kwenye hiyo biashara, akaingia kwenye hiyo kazi uliyoajiriwa, akaingia kwenye hiyo kazi ya kujitolea, utaimba wimbo usiokuwa na korasi, hakuna wa kukusaidia. Maana Mungu amekupatia, lakini umeshindwa kumheshimu. Amesema umuheshimu Bwana kwa mali yako, manake mtolee, muonyeshe heshima kwamba wewe umenipa na mimi nakupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unakula mwenyewe wewe, kulikoni? Mungu akufungue macho uone wapi unapokwamia. Mungu akufungue macho uone ni wapi unapokwamia. Sema Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Rudia, sema Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Mithali sura ya 3 mstari wa 21. Tushuke chini ule mstari wa 21 tusome. Tumesoma mstari wa 7, tusome 21.
Neno la Mungu linasema, mwanangu,
Linasema hivi: mwanangu,
yasiondoke haya machoni pako,
yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara.
shika hekima kamili na busara.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanangu, yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara. Haya niliyoyasema hapa yakae kwenye ufahamu wako, nenda na uyafanyie kazi, yasitoke kwenye kichwa chako, yawe sehemu ya hekima kwako, yakusaidie uendako, yakusaidie kwenye maono yako. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Fungua macho uone, kabla uanze unachoanzisha, Bwana akupe kuona. Itikia amen, itikia amen.
Amen. Amen.
Mstari wa 22 unasemaje?
Basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako.
Basi yatakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako, baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neema wapi? Shingoni mwako. Ni neema tu, maana hukustahili. Yaani neema tu, maana si kwa akili zako. Yaani neema tu, maana si kwa nguvu zako. Yaani neema tu, sio kwa rafiki ulio naye. Yaani neema tu, sio kwa mume uliye naye. Maana hata huyo aliyekuwepo ni Mungu amemleta tu, haukumtafuta wewe. Mungu alifanya akutafute. Ni kwa neema tu. Neema tu. Mtikise mwenzako mwambie ni neema tu.
Ni neema tu.
Mrudie tena mwambie ni neema tu.
Ni neema tu.
Yasiondoke haya, yabaki kwako na neema katika shingo yako. Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Wala mguu wako hautakwaa. Yafanye hayo na Mungu atakubariki. Amen. Kumbuka kumrejeshea Bwana sawa sawa na alichokupatia. Mguu wako hautajikwaa. Ndivyo alivyosema hapa, mguu wako hautakwaa, hautajikwaa, kwa kuwa unakula na aliye juu. Fungua macho yako. Tikisa mwenzako mwambie umeelewa. Mrudie tena mwambie umeelewa. Nisome Mithali sura ya 4 mstari wa 21. Niache hapo, pengine nitaendelea wakati mwingine. Mithali sura ya 4 mstari wa ngapi nimesema?
21.
21. Mithali 4.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema hivi kwenye mstari wa 21.
zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako.
Anasema, soma,
Zisiondoke machoni pako,
zisiondoke machoni pako.
uzihifadhi ndani ya moyo wako.
Anza na mstari wa 20. Mwanangu, ndio, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usikie kauli zangu,
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikilize kauli zangu. Zisiondoke machoni pako,
zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako.
uzihifadhi ndani ya moyo wako,
Endelea.
maana ni uhai kwa wale wazipatao,
Maana ni uhai kwa wale wazipatao,
na afya ya mwili wao na afya ya mwili wao wote.
na afya ya mwili, na afya ya mwili wao wote. Endelea.
Linda moyo wako kuliko vyote ulivyo,
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo,
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na mambo mengi imefikia sasa, kila mmoja anasema nenda kwenu.
Amesafiri kikazi,
Ana muda gani tangu amesafiri?
ameondoka jana.
Lakini ameondoka hana amani.
Wote kila mtu hana amani.
Unahisi atarudi?
Yeye aliniambia anarudi.
Ameondoka hana amani, na wewe umeondoka huna amani.
Ndiyo,
Nataka nikutengenezee, kwa sababu amekuwa mwiba kwako.
nashukuru.
Ni muda sasa, huo msumari umeshaukalia vya kutosha.
Asante, asante, sawa, ndiyo,
Mungu akuchomolee. Sawa? Umeelewa? Kama umeme utarudi ibada ikiisha nione.
asante, sawa, sawa.
Umeelewa? Umeelewa? Inua mikono yako. Kinachokusumbua na kinachokuletea shida dhidi ya wewe na mume wako kikae mbali. Huyo aliyesimama hapo kati yako aondoke, aondoke, aondoke. Huyo aliyesimama hapa kati yako afa. Ametafuta kwa muda mrefu mahusiano yako, na hii imekuwa chungu kwako, huna mahali pa kuisemea. Bwana amekuonekania kwa jina la Yesu. Afutike asionekane mbele ya mume wako, afutike asionekane mbele ya mume wako, asionekane, apigwe na roho ya kuparalyze, akae kitandani. Hiyo ndio mwisho wake, hatasumbua tena mahusiano yako. Pigo hili limpate popote alipo katika jina la Yesu Kristo, apigwe na kanisa mseme amen. Hilo likatimie. Bwana akupe neema yako. Inua tu mikono yako, sema: Baba, nipe jicho la kuona dhidi ya kile nitakachokifanya, kile nitakachokifanya, hapo ambapo macho yangu nione kufanikiwa, macho yangu ya rohoni yafunguke, yapate kuona kile ambacho wewe umekusudia kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Macho yangu yafunguke, yaone kile ambacho wewe umekusudia tangu tumboni kwa mama yangu. Macho yako yafunguke, macho yangu yafunguke, macho yangu, macho yako yapate kunifanya nione sawasawa na wewe uonavyo katika jina la Yesu. Macho yako Bwana yanifanye na mimi nipate kuona sawasawa na wewe uonavyo katika jina la Yesu. Macho yangu yafunguliwe, yafunguke, nipate kuona sawasawa na wewe unavyoona, sawasawa na wewe unavyoona. Fursa ambayo iko mbele yangu, ile ambayo wewe uliiandaa kwa ajili yangu tangu tumboni kwa mama yangu, na ionekane sasa.
Sasa kwa damu ya Yesu, fursa hiyo hiyo ionekane leo, ionekane leo. Upofu wa macho ya mwilini na rohoni, kuto kuyaona yaliyodhamiriwa, kuto kuyaona yaliyokusudiwa, huo upofu na ukataa, na ukataa, na ukataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa huo upofu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Macho yangu yataona kwa jina la Yesu. Macho yangu ya mwilini na ya rohoni yataona kwa damu ya Yesu. Macho yangu ya mwilini na ya rohoni yataona leo hii, yataona kwa jina la Yesu. Yanafunguka kwa damu ya Yesu. Nitaona sawasawa kwa damu ya Yesu, nitaona sawasawa. Giza halitakuwa ndani yangu, halitakuwa ndani yangu, halitakuwa ndani yangu kwa damu ya Yesu. Nyota ikang'ae, kibali kionekane, macho funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Macho funguka, nipate kuona fursa ambayo Bwana umeweka upande wangu. Macho yangu funguka, nipate kuona yale ambayo wewe Bwana umekusudia yatimie juu ya maisha yangu, nipate kuona giza likaondoke kwa damu ya Yesu. Giza likaondoke kwa damu ya Yesu. Giza likaondoke kwa damu ya Yesu. Giza likatoweke, macho yangu yapate kuona, macho yangu yapate kuona, macho yangu yapate kuona. Giza toweka kwa damu ya Yesu. Giza toweka kwa damu ya Yesu. Macho yangu yapate kuona, macho yangu yapate kuona kwa damu ya Mwana Kondoo. Giza lisipate kibali. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie, nisaidie, macho yangu ya mwilini na ya rohoni yapate kuona, macho yangu ya mwilini na ya rohoni yapate kuona. Giza likae mbali, giza likae mbali, giza likatokomee. Macho yangu ya mwilini na ya rohoni yapate kuona, macho yangu ya mwilini na ya rohoni yapate kuona kwa damu ya Yesu. Giza likose kibali juu yangu, giza likatokomezwe kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu. Pasiwepo na hali yoyote ya kuto kuyaona yaliyo mbele yangu kwa jina la Yesu. Pasiwepo na hali yoyote ya kuto kuyaona yanayoendelea mbele yangu kwa jina la Yesu. Giza la mwilini, giza la rohoni likaondoke, macho yangu yakafunguke, nione kilichodhamiriwa na wewe Bwana, maana umesema, uliandika kwenye kituo chako, uliandika kwenye kitabu chako kabla mambo hayajawa bado, uliniandika, ulinitambua. Nitambue tena, nifanye tena, nifanye tena, nipate kuona fursa ulizoweka mbele yangu, fursa ulizoweka mbele yangu za kunifanikisha. Nipe kuona, nipe kuona, macho yangu ya rohoni yaone na macho yangu ya mwilini yapate kuona, yapate kuona, yapate kuona yale ambayo wewe umekusudia yatimie kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ee Bwana, nisaidie, nisaidie, nipe nione sawa sawa na ulivyokusudia, nipe nione sawa sawa na ulivyokusudia katika jina la Yesu. Nimekataa roho ya upofu, nimekataa roho ya upofu, nimekataa roho ya upofu, kuto kuona kinachoendelea mbele yangu, kuto kuona kinachoendelea juu ya maisha yangu, kuto kuona kinachoendelea juu ya maisha yangu. Ikakome hiyo roho kwa jina la Yesu. Niyaone yote, niyaone yote, niyaone yote, niyaone yote yanayoendelea mbele yangu, niyaone yote yanayoendelea mbele yangu, yanayoendelea mbele yangu, yanayoendelea mbele yangu, yanayoendelea kwenye maisha yangu, niyaone yote, niyaone yote, niyaone yote, niyaone yote yanayoendelea kwenye maisha yangu.
Yakafunguliwe kwa damu ya Yesu. Macho yako yakafunguliwe kwa damu ya Yesu, yakafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Macho yako yakafunguliwe, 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 yakafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Macho yako yakafunguliwe na uzao wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Macho yako yakafunguliwe, upate kuona, upate kuona, upate kuona, upate kuona, uone, uone yaliyofichwa, uone yaliyofichwa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Kitia Hassan.
Ha?
Kitia Hassan Mchanga. Kitia Hassan Mchanga.
Kitia. Wewe ni mtu wa Singida?
Hapana.
Wa wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Kilimanjaro kuna Kitia? Wewe ndio utakuwa wa kwanza.
Hapana, yupo.
Yuko mwingine?
Wapo wengi tu.
Hapa unaishi wapi?
Mwananyamala.
Mwananyamala.
Ndio.
Haya mambo yote unaokumbana nayo yametoka wapi?
Sijui kwa nini yamekuja hapa kwangu mambo mengi. Sijui kwa nini yamenipata mambo mengi haya.
Pole sana.
Asante
Unamhitaji Mungu sasa ili akufungue kabisa.
sana kabisa.
Mke wako wa kwanza yuko wapi?
Mke wangu wa kwanza tuliachana,
Kwa nini mlikaa naye mbali?
baba yake alimnyang'anya.
Akina mama mpo? Msio mnawanyang'anya watu wake. Ulimpenda sana yule mwanamke,
Ndio.
lakini kwa nini alikubebea?
Aliwezesha mtoto ndio.
Alimpa mtu mwingine. Na mbona aliyepewa ni kama ndugu yako?
Ndio tulishtakiana mpaka mahakamani.
Mbaya, sio ni mbaya? Huyu wa pili yuko wapi?
Yupo.
Yuko sasa, ndio unadunda naye, ila ana shida ya miguu, alafu hujamleta.
Miguu inamuuma.
Kwa nini hujamleta sasa?
Hayupo kazini.
Hayupo kazi. Mlete basi tunyoshe nyoshe yale madudu.
Sawa.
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 Umeme ukirudi kabla ibada haijaisha, nione nikae na wewe.
Ndio.
Hivi vitu vingine nitakaa na wewe.
Asante.
Tuviseme mimi na wewe. Sawa.
Asante.
Mungu akutunze. Amen. Wewe upate kuona yaliyofichwa mbele yako. Macho yako yakafunguliwe upate kuyaona yaliyofichwa kwako kwa jina la Yesu. Macho yako yakafunguliwe upate kuyaona yaliyofichwa kwa damu ya Yesu. Mimi kwa mikono yangu nitadili na wewe kwa muda, nitakuombea. Amen. Nitashughulika na wewe, sitagusa na kupita. Nitashughulika na hedi yako, maana nisipokufungua huku hautafunguka. Kwa hiyo Ijumaa nitakuombea wewe na Mungu atakusaidia, utakuwa salama. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikutakie usiku mwema wa baraka. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa neema ya watoto wako ambao Mungu umewapa neema ya kufika mahali hapa. Baba, neno hili la kufunguliwa macho, acha liwafanye watoto wako waone fursa ambazo umelizikusudia ndani mwao tangu akiwa kwenye matumbo yao. Hata kama adui alificha, hata kama kuna michezo ilifanyika kishirikina, Mungu nakusihi kwa neema, kwa ishara hii ulioniagiza